Sasa hapo badilisheni format, kama hiyo haichezi kwenye.
Ni timu ya Sahara Media Group ikipasha misuli moto tayari kushuka dimbani kukabiliana wapinzani wao wa manispaa ya wilaya Ilemela. Wafanyikazi wa idara mbalimbali waliungana kutengeneza timu moja kwa lengo la kushinda, wakati wale ambao hawakupata fursa ya kucheza walikuwa mstari wa mbele kuwapa hamasa na shime ili kujituma zaidi uwanjani.
Piga vichwa pale mahala.
Timu hizo zimeingia uwanjani na kuanza kusaka mabao licha ya ngome ya wanamanispaa kubana vizuri. Sahara Media Group ilitumia ujanja na kufanikiwa kufunga bao la kwanza ambalo liliwapa ari ya kusaka mengi zaidi. Dakika chache kabla ya muda wa mapumziko, timu ya manispaa ilisawazisha hivyo kuenda katika kipindi hicho wakiwa sare ya 1-1. Kipindi cha pili timu zote zilizidi kushambulia moja baada ya nyingine, lakini ngome zote za ulinzi zilionyesha ustadi wao kwa kutoruhusu kufungwa kabla ya timu ya Sahara kufanikiwa kufunga bao la ushindi na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa timu ya Sahara. Baada ya mchezo huo kumalizika wa kujenga mahusiano, washiriki kutoka pande zote mbili wameuzungumzia mchezo huo.
Kwa hiyo cha msingi tunaomba taasisi mbalimbali, makampuni, mashirika ya umma na binafsi na taasisi za kielimu watuombe sisi michezo mbalimbali tuweze kucheza nao, tutawatangaza vizuri, lakini pia lengo ni kuweza kujenga urafiki, mahusiano mazuri, afya na kuweza kuboresha maendeleo.
Mchezo ulikuwa mzuri na lengo letu ilikuwa ni kujenga urafiki, na naamini kwamba tumejenga urafiki.
Sisi watoto wa Sahara pia hata netball waje, tupo tumejiandaa, tuko vizuri.
Kampuni ya Sahara Media Group ipo katika harakati za kuandaa mechi kama hii ikiwa njia mojawapo ya kuwaelimisha, kuwaburudisha na kuwataka watazamaji wake nchini kujali afya zao kwa kufanya mazoezi kila mara, jambo ambalo litawawezesha kuepuka magonjwa yanayosababishwa na kutofanya hivyo.
Timu zote ziliingia uwanjani zikitarajia kupata ushindi, lakini la muhimu limekuwa kujenga mahusiano kati ya wafanyikazi wa Sahara Media Group na wafanyikazi wa manispaa ya wilaya ya Ilemela, na la muhimu zaidi limekuwa kuhimiza ama kusisitiza umuhimu wa mazoezi ili kujiepusha na magonjwa. Festus Lang'o, Star TV, Mwanza.
Maisha mpira mbele.